La Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni mchezo wa utangulizi kabla ya fainali ya kombe la shirikisho. Anaingia vizuri Ibrahim na Joshua Nassari. Ibrahim! Bao la kwanza anaandika Bunge la Afrika Mashariki. Nilikwambia huyu ni miongoni mwa wachezaji hatari. Kwa dakika za awali tu alionyesha shughuli ambayo anaweza kuifanya kutoka katikati ya uwanja, katambuka katikati, kamwaga Kaiser Yusuf, mlinzi huyu wa timu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na moja kwa moja Joshua Nassari akawa hana namna.
Na ukiangalia Hashimu unaona kabisa kwamba beki aliyekuwa amebaki katikati ni mmoja tu, na wachezaji wanne wote walikuwa ni wa Bunge la Afrika Mashariki. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi wao kuweza kupata goli, na hata unaona pia hata goli lenyewe pia aliyofunga unaweza kusema amefunga goli rahisi kwa sababu hakuwa na kipingamizi chochote baada ya kuweza
Baada ya Venance Mwamoto, kama ulikuwa fahamu Venance Mwamoto, jezi nambari 6 huyu ambaye ana mpira, ambaye apiga sasa safari nyingine kwa Ibrahim Jamal, anatoka vizuri mlinda mlango Joshua Nassari. Ibrahim, Venance Mwamoto anataka kuiadhibu timu yake. Bao la pili, Venance Mwamoto, bunge wa Kilolo Iringa, lakini pia ameenda kucheza kwa upande wa timu ya Bunge la Afrika Mashariki, amewahi kucheza pia Lipuli.
afu
Kazi nzuri sana inafanyika na Ibrahim Jamal.
na ilikuwa ni makosa ya defense. Unajua Joshua Nassari tayari alishafanya kazi yake kwa maana kwamba kwenda kuokoa ile hatari, lakini ukiangalia hakuwa na beki yote ambaye angeweza kuokoa ule mpira. Na baada ya yeye Joshua Nassari kuweza kufanya mistake na kukosa ule mpira baada ya kufanya kile ambacho alikuwa anakihitaji, lakini ilitakiwa mabeki wawepo kwa ajili ya kuweza kumsaidia kile ambacho alikianza Joshua Nassari, lakini unaona pia wanaruhusu goli la pili. Unaona kabisa kwamba mpira wanacheza wao, lakini wanafungwa wao kwa sababu ya mistake, kwa sababu ya makosa madogo madogo.
King Ali Hassan anatembea na chaki. Mwigulu Nchemba anaingia vizuri kwenye eneo la hatari. Mwigulu, Makame Abdullah, penalty. Penalty. Mchezo una burudani ya aina yake na ndio raha. Unajua kwa unashuhudia ile kandanda fulani ya nguvu imekimbia sana, lakini ni watu wa umri fulani ambao unashabihiana na umri kidogo umekwenda.
Umekwenda.
Inaonyesha ule muunganiko ambao upo. Lawrence Musenero na Kaiser Ali Hassan, bao la kwanza wanapata Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakifanya matokeo kuwa 2-1. Kazi nzuri kabisa ile marikiti kasi sokoni.
Na ni penalty nzuri, penalty nzuri sana, penalty ambayo wakati mwingine utarajii kuiona kwenye mechi kama hii kwa sababu imepigwa kiufundi. Goalkeeper ameshindwa, wanasema wanatumia neno wanasema ameshindwa hata kutikisika kwamba anaelekea wapi, yani hata idea hakuwa nayo. Kwa hiyo unaona penalty nzuri na penalty ambayo inaweza sasa ikarudisha mchezoni kwa sababu
Mwigulu kiboko yake ni Makame Abdullah, upande ambao anacheza Makame, Mwigulu Nchemba hajasogea sogea kipindi hiki cha pili. Mwigulu weka tena ndani kumtafuta Mgimwa Godfrey, Kaiser Ali Hassan, mzani umebalance. Bao la pili anaifungia timu yake. Timu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inarejea tena mchezoni. Kazi nzuri inafanyika na Godfrey Mgimwa, anaangalia ndani amekaa nani. Kaiser Ali ananyosha guu lake, kapangusa wa kwanza, kakaa vipi mlinda mlango Lawrence Musenero, kakwamisha kambani. Bao la pili akitangulia kuiwekea bao timu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mkwaju wa penalty. 2-2.
2-2 na ni matokeo mazuri.
Masei Fratei amekuwa akifanya hivi mara kadhaa, anaonyesha ufiti kwamba yuko sawa kiasi gani. Bao zuri, lakini mazoezi yale ya mwisho wa wiki awe ni miongoni. Kaiser Yusuf kula nguzo, merejea tena ndani. Oh, Mgimwa! Godfrey Mgimwa, bao la tatu linaandikwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi nzuri kabisa inafanyika. Huyu ni super sub Aeshi Hilali, jezi nambari 15. Kaiser Yusuf alipiga mpira mrefu ambao ulikula nguzo ukagonga ndani kidogo. Mwigulu Nchemba na kazi ya ziada ikiunganishwa na Godfrey Mgimwa, ikamaliziwa uzuri kabisa na ingizo jipya Aeshi Hilali, mpira wa kwanza kabisa kugusa Unakwama kambani. Huu ni mbadala wa King Ali Hassan, mfungaji wa mabao mawili. Bila shaka sasa anayesimamia benchi lile Nape Nnauye, mbunge wa Mtama, naye atakuwa amefurahi kuona na wakati mwingine wanafanya makusudi ili baadaye wapate vya kuongea wakiwa kwenye milango ya mabunge. Ibrahim Jamal anaingia vizuri kwenye eneo la hatari. Ibrahim 3-3. Bao la pili anafunga la mchezo, bao la tatu kwa Bunge la Afrika Mashariki. Ibrahim Jamal natambuka mwenyewe kijiji, kaingia kamkuta Hamid Bobali amekaa vipi, akafanya saba katikati ya William Ngeleja na Kaiser Yusuf. Kwangu bila shaka ndiye nyota wa mchezo wa leo.
Ni kweli Hashim, ni kweli amecheza vizuri, amekuwa msumbufu kwa timu ya Bunge la Tanzania, lakini ameonyesha pia yeye ni mchezaji ambaye bado yani wanasema ana nguvu ya kuweza kupigana na kuweza kupata matokeo. Amefunga goli la pili sasa hivi, lakini amekuwa na mchango mkubwa sana kwa timu yake kwa sababu ni moja.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.